Wazee hoye! Wamama mwa, wamama mwa. Asante sana. Mimi ndiyo Ndakwa David, mbunge wa Malava, naitwa Obama. Sawa. Kitu ya kwanza ni kushukuru Mwenyezi Mungu, muko hai, pia mimi niko hai. Kitu ya pili, mimi nimefanya kazi na kijana anaitwa Anton Mix. Anton Mix ni mchapakazi, naomba mumpatie tamu ingine mfanya naye kazi. Jambo la tatu, hii muda kidogo nimekuwa elected kuwa mbunge wa Malava. Wakati wowote nikienda kumuona rais, kitambo niingie ndani, ile koti, ile shati ninaonanga pale mbele inakaa kujua kwamba yeye ndiye amekuwa wa kwanza kufika kwa rais. Anaitwa Chumamoto Mukape. Mukape ni muungwana wa siasa. Mukape ni muungwana wa maendeleo. Mukape kila wakati mkiwa na rais, rais akisema kila mtu aseme yake. Mukape huanza na barabara iko huko inaitwa sijui Fafaro. Mukape mambo yake ni mabarabara, Mukape mambo yake ni empowerment, Mukape mambo yake ni watu kupata kazi, Mukape mambo yake ni kuhakikisha kwamba bodaboda wamechangiwa. Mukape kazi yake ni kujua kwamba wote wako hapa, mahitaji yao anayatimiza. Na ndio maana anasema sisi wenye tunapanda miwa tunasema faida ya miwa unapata kwa ratuni. Kwa hivyo nyinyi msiwe watu wa kubadilisha uongozi. Mimi watu wa Malava nilianza kama MCA, wakaona kazi yangu, wamenipatia promotion, mimi ni mbunge. Mkiona vile Mukape ni muungwana wa siasa, kuseni yeye, msibadilishe mkimpatia second term. Sawa. Mwanaume ni kuacha legacy kwa uongozi. Saa hii tuko hapa empowerment ya wamama. Wamama mko? Wamama mko? Nyinyi mna imani mkisema mnapeana huwa mnapeana. Si ni ukweli? Wamama wakisema wanapeana wanafanya nini? Wamama kura si wanapeana? Na mnapeananga na roho safi. Kwa hivyo wamama lazima wapatie shukrani kwa sababu wakikuakiza wanakupea. Hata kumukuru si mwananga. Kwa hivyo wamama lazima tukuje pamoja na tuhakikishe kwamba we are empowering women. Mheshimiwa Mukape, kwa wanasiasa wanatoka Kakamega, yeye mkikaa na yeye ana maono. Yeye alikuwa waziri huko Mombasa, kuonyesha kwamba tajriba yake ya uongozi pato inanawiri, na ninaomba watu wa Likuyani msiue ndoto yake. Mtampatia two term. Mukape two term. Mukape two term. Hata mimi nikiona vile Mukape anaongoza nyinyi, mimi niko na kitabu yangu pia naandika, napeleka huko Malava kama nasonga naye, kwa sababu naona kwa campaign alikuja na Mheshimiwa Faruku na wakina Mheshimiwa Pira wa Nyakundi wote, na nimesoma nyuma yao, mambo yao ni mazuri, na mimi nitahakikisha kwamba nitafata nyayo zao. Mimi niko na pointi mbili. Ya kwanza nataka kuongelesha leaders wa Western Province, hasa sana Mulembe Nation. Mimi nataka kuambia viongozi wa Mulembe Nation, lazima tuwache politics of entertainment. Lazima tuangalie how to get power and to develop our Mulembe Nation. Saa ile unapatiwa microphone, jua kwamba wewe ndio kielelezo kwa wale watu unataka kuongoza. Usijaribu kutupatupa maneno kwa sababu ya umaarufu wako wa binafsi. Ukipatiwa nafasi, ambia vile utachengea watu wako barabara. Ukipatiwa nafasi, ambia vile utaambia president kwa macho, umwambie kwamba watu wangu wanataka development, ndio tukuunge mkono 2027. Ambia watu wako kwamba tunataka unity of purpose, tutafute uongozi, tukae State House badala ya kulumbana mbele ya wageni.
Lazima useme kwamba ukabila utoke na uongozi hautaki vacuum. Saa ile tutakaa kwa serikali ya William Samoei Ruto, tutembee na yeye mpaka 2027 tukiwa kwa meza tukinegotiate kama Mulembe Nation. That is why you can get the leadership of Kenya. Lakini mkisema ya kwamba mnalumbana ubinafsi, kila mtu anaenda kivyake, wale wako mbele wanakatwa miguu na wale wako nyuma nao wanakuwa wakuramba kila wakati, hatuwezi pata uongozi. Ruto alivumilia akiwa kwa serikali na matusi yote. Ruto sahi anahakikisha kwamba vyama anazileta pamoja. Ruto sahi anahakikisha ya kwamba communities anazileta pamoja. Ruto anahakikisha kwamba maendeleo anafanya na equity Kenya mzima, na hiyo inafaa tuwike tukiwa ndani. Saa ile tutalumbana na tutoke kwa serikali ya William Samoei Ruto, kuna wengine pale wanangoja na wataingia hapo ndani. Na sisi tukifika mahali tukitaka hiyo uongozi, itapatikana kwamba kuna wengine wamekaa, sisi tumerudishwa huko nyuma. Hata wakina Musalia Mudavadi wenye wako mbele wanaweza kuwa wabaya, but they are the only people we have in the high hierarchy of this country, na lazima tuwapatie heshima na tuseme ya kwamba wao wakitoka hapa hakuna mwingine, wao ndio tuko nao. It will be very hard for us kugusa mtu mwingine afike level ya kutaka urais wa hii Kenya kama hatujagusa wale wako hapa chini. Ulaulilizanianga. Nikimalizia, leadership is a legacy that you leave. Leadership ni ile maneno unafanyia watu kwa sababu unataka kukumbukwa. William Samoei Ruto alikuwa na manufaa yake ya kukuja kwa uongozi, na alisema ya kwamba ana manifesto, na akasema kuna bottom up. Hiyo bottom up ni ya kukuja hapa kuempower wamama. Hiyo bottom up ni ya kujali wa bodaboda. Hiyo bottom up ni ya kujenga affordable house. Hiyo bottom up ni ya kuhakikisha ya kwamba mahali popote huko stima inapatikana kwa last connectivity mile. Hiyo yote ni ya kuleta kusema kwamba ule ako chini afike kwa level yenye ako juu. Kuna wale wanakuja hapa saa hii. Nilisoma jana juzi nikasikia kuna mtu anasema ya kwamba saa hii mtoto hatakani asome kwa shule zingine nationals. I want to tell somebody in the name of Gachagua, as much as I don't understand politics to his level, politics ya kusema kwamba mashule ingie ndani watu wasiende mahali, hajui mahali ilianzia na yeye ni mzee. Hiyo ilikuwa ni kwamba watoto wakuwe across Kenya ndio tutoe tribalism in Kenya. Ukienda kusoma Kikuyu land, wewe kama ni Mluya, hiyo inaonyesha kwamba we want a one united Kenya. Ukienda kusoma Luo land, inaonyesha ya kwamba we are interacting, we are intermarrying for the future of the unity of this country. Na ndio maana nasema nyinyi Waluya hapa saa hii mkae na matako mbili kwa serikali ya William Samoei Ruto. Mkitoka hapa mkienda namna hii mkichanganyikiwa, kuna mwingine atakuja hapo na atachukua hiyo nafasi na mnapata wameenda na mlekhala kumukuru. Unaulizanianga. Kwa hivyo mimi sina mengi, ni hayo machache nikisema ya kwamba Ruto tumpatie tu term. Hakuna president ameenda term moja, na performance ya Ruto lazima astahili term mbili. Ni wangapi wanasema tu term kwa Ruto? Asanteni sana na Mungu awabariki. Tupaki kwa serikali, tukuwe na unity ya Mluya, tu celebrate wale wako mbele, wale wako nyuma tukuwe na patience, na wananchi mtushikanishe pamoja. Na sisi najua wana viongozi ndio tunawakawanisha, but a time will come when the generation that is coming that belongs to us, we shall make a statement by uniting Mulembe Nation. Mimi hapa nimetembea na shilingi 100,000 kuchangia wamama hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Huyo Ndakwa anatosha ama atoshi? Ako sawa si sawa? Aendelee ashikilie Malava. Wapi makofi na shangwe ya watu ya Malava? Haya, hiyo rekodi ni mzuri. Kuna msichana mdogo hapa amenipa 10,000 na anasema anaomba atikuwa women rep. Hebu kuja sema. Ameleta 10,000 kuunga akina mama. Huyu msichana sijui, hebu mshangilie yeye, sijui anaitwa nani. Aya, wacha kwanza aseme anaitwa nani, anaomba nini. Sema.
Nikisema harambee mnasema two term, sawa? Harambee! Harambee!
Kwa majina naitwa Nafula Dorin, nahitaji kiti cha Women Representative Kakamega County. Ninatosha, ninatosha. Mimi ninaitwa Simba ni moja.